Bana, baada ya Young Africans kugonga mwamba ama kuangukia pua kule CAS, baada ya kutoa taarifa hapo jana imetoka rasmi kwamba hali bado ni ngumu, wamerudishwa katika vyombo vya huku Tanzania. Ni TFF ndo atakuwa na jukumu hilo la Young Africans kwamba wacheze dabi ama la. Baada ya hapo alitoa taarifa. Karibu sana tuongee na MHAYA hapa kwa namna ambavyo yeye ni mshabiki wa Simba. Taarifa hii ameipokeaje kutokea kule CAS? Young Africans dabi ipo pale pale na lazima ipigwe. Bwana MHAYA, upo vizuri?
Niko poa, niko poa. Niko vizuri, niko vizuri.
Upo vizuri kabisa.
Sana tu.
Bwana, taarifa umeiona baada ya Young Africans kupeleka kesi yao CAS, hatimaye wameangukia pua na wamerudishwa katika vyombo cha TFF kwamba wao ndio watatoa dhamana. Na baada ya hapo TFF walitoa taarifa wakasema tarehe itapangwa siku za hivi karibuni. Kwanza taarifa umeiona ukiwa kama mshabiki wa Simba, ni wazi dabi ipo pale pale.
Nafurahi sana kupitia uongozi unaotuongoza sisi. Unajua Yanga wanapenda kukurupuka bila kufata viongozi wanaowaongoza. Yanga hawaongozi TFF wala bodi ya ligi. Yanga ni timu ambayo iko kwenye kundi ya timu nyingine ambazo zinaongozwa na bodi ya ligi na TFF. Wanayo haki ya kudai TFF wakiwa wanaonewa, vile vile wanayo haki ya kudai chochote wanachokiona kinaenda ndivyo sivyo kupitia nini uongozi uliopo. Lakini Yanga wana watu wachache ambao ndio wanaogombanisha na viongozi wa TFF na bodi ya ligi. Wachache ambao wanawafanya wakurupuke, wasitulie, kwa sababu vitu hivi vinahitaji kutulia. Mpira ni mpira wa wazi. Kama unakosea, hata wengine wasiocheza mpira ambao wanaangalia kwenye screen au ambao wanaenda uwanjani wanaona kwamba hapa Yanga wameonewa, hapa Yanga wamewaonea wengine. Lakini kama unakurupuka, unakimbia, unaiacha familia, unaenda familia nyingine, ni ngumu kwenda kupata ushindi ambao walikuwa wanafikiria kwamba wanaweza kuupata. Lakini ni hofu ya kumwogopa Mpanzu, sio lingine. Ni hofu ya kumwogopa Mpanzu, kumwogopa Kibu.
Hii yote
Hii ni hofu ya kumwogopa Mpanzu na Kibu. Uwezo ukataka pointi tatu waliokuwa wanaitaka. Tunataka pointi tatu, tunataka pointi tatu bila kumkaba Kibu. Hujakutana na Mpanzu, unaipataje pointi tatu? Ni vitu ambao walikuwa wanakosea sana. Na hilo ndio swala ambalo lilikuwa linawakimbiza kwa sababu hawana center back ambaye anaweza akamzuia Kibu, akamzuia Mpanzu. Hizi ni hofu zao za kuogopa. Maana tushaambia bado tunatengeneza timu. Unajua bado tunatengeneza timu Bado tunatengeneza timu, lakini timu hiyo ndio ishaingia finali.
bado unatengeneza. Tuangalie lisakata kwa namna ambavyo linaenda. Young Africans wamerudishwa TFF. Na TFF wakatoa taarifa kwamba tarehe ya dabi itapangwa siku za hivi karibuni. Hii yote baada ya CAS kutoa majibu. Ni wazi kwamba namna moja ama nyingine Young Africans wanaonewa.
Hawaonewi. Hawaonewi. Huo ni utaratibu ambao ungekuwepo. Kwa sababu kwa mfano kama ile kesi ilivyokuwa, wao Simba ilidai kwamba imefanywa vurugu. Imefanywa vurugu na kina nani? Na kina viongozi ambao walikuwepo ni wa Yanga na mabouncer ni wa Yanga. Lakini baada ya kuongea hivyo Simba, taarifa mnazipeleka kwa nani? Mnazikimbizia kuzipeleka kwa CAS au mnafuata wale wanaoongoza ligi yenu? Mnafuata viongozi wanaoongoza ligi yenu. Haya, mmewapelekea viongozi wanaoongoza ligi yenu, wamewaambia tulia tuchunguze hili swala. Wanapigiwa watu wa Yanga, kwa nini mmefanya vurugu wakati nyie mlikuwa mtaki kuwepo pale? Wanakuambia sio sisi, ni wengine. Bodi ya ligi inaamua sasa, sisi kwa uchunguzi uliopo tunachunguza kwanza. Kama sio nyinyi Yanga, tutambaini nani alikuwa anafanya vurugu. Hapo hapo unakimbia moja kwa moja. Sisi tunatoa timu, tunapeleka timu uwanjani. Subiri wanaokuongoza. Mimi kitu ambacho nataka nishauri kwa wengi au vilabu vyote ambao vipo vinashiriki ligi kuu ya Tanzania, tupende kusikiza viongozi wetu.
Young Africans wamesema ni bora wacheze championship msimu ujao. Ukiangalia kwa namna ambavyo maongezi yao ni wazi hii dabi Young Africans kwa kifupi hawawezi wakacheza kama waporazi kucheza championship. Kama watagoma tena kupeleka timu ni wazi kuna alama watakatwa, na ndio maana akasema waporazi kucheza championship ila si kucheza dabi ya Kariakoo.
Mimi hilo siwezi kalisemea sana. Ila mimi ninachokiamini, sijajua kama kiongozi mkuu wa Yanga ameongea hivyo. Usimsikilize shabiki. Sikiliza msemaji wa Yanga anasemaje. Kama msemaji wa Yanga anasema hivyo, basi inaweza ikatokea. Lakini kama sio ni shabiki kama mimi au kama wale wanaoongea kwenye media kama sisi, mimi siamini hilo kwamba swala linaweza kaa sahihi Yanga asishiriki kiseti alionewa au Simba alikimbiza labda timu. Haiwezekani mpaka tupate uongozi wa Yanga ndio tuambie kwamba hawezi ukatuletea timu ili tukutane nao.
Ukiangalia viongozi wa Young Africans mapema awali walizungumzia kwamba hawana amani na viongozi wa TFF. Ukiliangalia lisakata linakupa ugumu kiasi gani kwamba ama linakuaminisha kiasi gani kwamba Young Africans watapeleka timu uwanjani baada ya tarehe kupangwa?
Mimi ninachokiamini, sisi Simba na Yanga Ni vilabu bora Tanzania mpaka Afrika. Ukisema kilabu kimoja hapo kinakuwa na changamoto ya kudai kwa sababu madai yao kwamba wanaonewa na viongozi. Mimi nataka nikwambie wazi na naiomba hii iende. Hakuna vilabu vilivyopo Tanzania ambao huenda vinaonea vilabu vingine kama Simba na Yanga. Hivi ndio vilabu ambao vilabu vingine vidogo vidogo vingekuwa vinalalamika kila siku kupitia Simba na Yanga. Kwa hiyo mimi nikiona Simba au Yanga anajitokeza kwamba tunaonewa na bodi ya ligi, hapana. Mimi naamini bodi ya ligi inalinda Simba na Yanga sana kwa 100%.
Hii taarifa wekundu wa Msimbazi Simba wamefurahi sana, lakini ukiangalia Young Africans wao ni kama ni taarifa ya huzuni kwa upande wao.
Amna, sio taarifa ya huzuni. Ni vitu ambavyo wanabidi wajifunze kila siku, kwa sababu unavyokurupuka kwenda sehemu fulani bila kuanzia, unajua uwezo ukahesabu kama na count number from one number to another number, yani ukaanzia moja ukakimbia tatu ukaenda 9 ukaenda 10, unakuwa unakosea. Kuna 7 4 5 umezikwepa hapa. Ni lazima uanzie ngazi husika. Simba wanachekelea kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba wanaenda kula watarudishwa, wamekurupuka. Kitu ambacho tulikuwa tunakiongea sisi ndio kilichowakuta wana Yanga, walikurupuka. Kwa sababu kama wakurupuki, hiyo kesi ingeweza kufanyaje? Kusikilizwa na ingeweza kupewa point. Point walizopewa ni kwamba sikiliza, rudi chini. Nyie bado mna makosa, mna viongozi.
Young Africans wakirudi chini kama taarifa inavyosema kutoka kasi, ni wazi inaenda kwa hukumu, kwa sababu bodi ya ligi wamesema wao wanapanga tarehe. Wakirudi chini watakutana na taarifa kwamba tarehe itapangwa ya dabi.
Tarehe lazima itapangwa na timu wataleta uwanjani. Achana mashabiki wanavyoongea. Mimi nakwambia timu wataleta uwanjani na mechi itachezwa.
Young Africans
Achana na habari ambao wanaziongeza chini chini za mashabiki. Timu wataleta uwanjani na mpira utachezwa.
Kwa namna ambavyo tunaona hii mechi imechukuliwa ngumu sana na imekuwa ngumu mpaka hivi sasa. Mpaka hivi sasa ndio mechi ambayo huenda ikaamua hatima ya bingwa ligi kuu soka Tanzania bara.
Na ndio hilo ambao naliogopa. Ni swala ambalo naliogopa. Young Africa hawaogopi kitu chochote. Mimi nakwambia Young Africa kuna wachezaji baadhi walioko Simba wanaogopa, hawana watu wa kuwakaba. Amini hivyo. Wanamuogopa Kibu, wanamuogopa Mpanzu.
Young Africans
Wanamuogopa Kibu, wanamuogopa Mpanzu. Hakuna mchezaji yoyote asiokuwa na hofu sasa hivi na wachezaji wa Simba. Kwa sababu unajua kila wakiongea sisi tunakaa kimya. Ushasikia Simba anaandamana? Ushasikia Simba anafanya vurugu uwanjani kwa ajili ya Yanga? Kwanza ngoja nikuulize ndugu mwandishi. Yanga unaogopa nini? Una msimu minne yote unamfunga Simba. Misimu minne unamfunga Simba. Nani anabidi asiingize timu uwanjani akukimbie? Ni sisi ambao tushafungwa sana na Yanga kwa kipindi hiki. Huyu kafunga misimu minne mfululizo. Sisi kwa utaratibu uliopo tuliwahi kumfunga Yanga misimu 6. Sawa? Unavyosikia ametupiga 5. Ilikuwa ni 5-1. Sisi tumeweza kumpiga 5 bila kuweka goli lolote. Kwa hiyo ukiangalia mtu ambaye yuko juu bado ni Simba. Ila kwa kipindi hiki ni kweli wameweza kuweka vizuri mambo yao, wakaweza kutuongoza mara 4. Kila tukiingia wanatufunga, lakini sisi tukawa tumetulia. Sasa mimi nakuuliza kitu kimoja. Uliokuwa unamfunga kila siku, kila msimu unamfunga. Na wewe ambao yani ndio bingwa, nani anabidi asiingize timu uwanjani? Sisi ndio tunatabia tuwakimbie.
wao wanasema wanataka sheria zifuatwe.
Sheria kama zinafuata zinaanzia wapi?
Wanasema kanuni zifuatwe.
Yaani kanuni uwezo ukaianzia nje bila kuianzia ndani. Kuna utaratibu ambao umewekwa na bodi ya ligi na TFF kwamba mnasimamiwa na nani? Anayekusimamia ndio huyo huyo anayebidi kuhukumu, ndio huyo anabidi asikilize kesi yako. Uwezo ukatoa kesi ya nyumbani kwako ukaanza kuipeleka kwa jirani. Ni lazima ianzie ndani, ikishindikana ndani uanze kutafuta wahusika nje.
Ni kweli Young Africans wanasheria wao kuna namna ambavyo wanatakiwa kujifunza. Kesi mara kadhaa wamekuwa wanaangukia kapa. Wanasheria wa Young Africans ni kweli kuna vitu havipo sawa.
Wanasheria wa Yanga mimi siwezi kuwakataa sana. Wale ambao nawakataa mpaka kesho na nitazidi kuwakataa ni sisi ambao tunaongea kwenye media. Sisi ambao tunaongea kwenye media tunataka kuleta kwamba tuna ukubwa zaidi ya wasemaji wa ligi wenyewe. Kwa sababu msemaji unabidi umsikilize vizuri kwamba anayesema anasema ametumwa na klabu au anasema kupitia yale anayoyaona. Kama unaongea kupitia yale uliyoyaona, uweze kukurupuka na unaanza kuisemea Yanga kwamba tumesema tuingize timu uwanjani. Umetumwa na nani? Mimi nataka nisikilize msemaji wa Yanga kwambia hata tukipangwa hatutaingiza.
Msemaji yeye mara baada ya taarifa ile bodi ya ligi kutoa taarifa akaposti akasema lakini hatuchezi.
Una uhakika yule si bado kafungiwa?
Msemaji wa Young Africans tunamzungumzia Ali Shaban Kamwe.
Sio kusema walitu. Au unaweza ukakuta alituma zilizopita, sio za sasa hivi. Yule bado kafungiwa, bado ana kesi. Na ni msemaji ambaye anaongoza kwa kesi mbalimbali alizonazo.
Lakini Ali Kamwe amefungiwa.
Anaweza kuwa bado amefungiwa. Wewe una uhakika gani kwamba ana nani? Ana uhakika wa kuposti kitu chochote? Wanaweza kaposti kutoka kwenye mtandao kwa copy na kupaste. Wewe usiamini unachokiona kwenye mtandao.
Sikiliza wenyewe wanaongea nini.
Young Africans mabingwa wa muungano, wanasema wao kazi yao ni kubeba vikombe na kuweka kabatini.
Ni kweli, kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Swala linapokuwa limetokea kwamba kuna kikombe umekichukua, iwe Simba iwe Yanga, ni lazima wanastahili kufanyaje? Kuwapongeza. Ila tunaangalia uzito wa muungano na uzito wa champion.
Unawapongeza Young Africans kubeba
Kwa hilo naweza nikawapongeza kwa sababu kubeba kombe la muungano.
kombe la muungano.
Ila ni dogo lile kombe, aliweza kulifananisha na sisi ambao tuko tunafanyaje? Tunapambana nalo. Ndio maana umeona sisi baada ya kuona ukubwa uko wapi, wakatubakisha kwenye lile huko hawajatuweka. Kwa sababu ni la kawaida sana kwa upande wa kafu.
Wao wanasema kombe la muungano ni bora kuliko kombe la shirikisho.
Kwa wao linaweza likawa ni bora kwa sababu ndio kombe ambao walikuwa wamebakia nalo. Wana haja kuongea hivyo.
Na nyie mnamjibu kwenye kombe la shirikisho barani Afrika finali.
Sio finali tu. Niliwaambia tangia mwanzoni kama mnakumbuka kwamba kombe tunalileta hapa hapa. Na angalia mechi ya mwisho tunaicheza hapa hapa kwa Mkapa. Na viwanja jana umesikia. Uwanja ushakuwa tayari kuchezwa mechi ifuatayo ambayo itakuwa ni ya Simba. Bendera itasimama. Bendera inayosimama ni ya Tanzania. Hata simama bendera ya Simba tu, nasimama bendera ya Tanzania. Mama Samia mwenyewe kajitoa kwa ajili ya hili kwamba kitakachotokea yeye ndiye atakayegharamikia. Kama ulivyoona tumesafiri na ndege, usafiri wa mama. Niulize Yanga lini wamekutana na swala kama hilo? Unajua 1000 ya mama kukupa iko tofauti na kupewa na waziri wake. Ya mama inakuwa na thamani kubwa kuliko ya waziri.
Bwana MHAYA, malizia neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba kwenye hiki ambacho kimetokea. Ni wazi mnaitamani sana dabi ya Kariakoo. Malizia neno la mwisho tufunge mjadala.
Neno la mwisho ni kuambia mashabiki wote tusipende kuwa tunakimbilia kulaumu viongozi, ila tupende kushauriana ili tusiye tukaleta taharuki. Taharuki zikiendelea kupitia sisi ambao tunaongea kwenye media, tutazidi kuchukiana, mwisho wa siku tutaanza kupigana. Wakati sisi ni watani wa jadi. Anapofeli Yanga, Simba ni lazima afly, anapofeli Simba ni lazima Yanga afly. Hilo ndio soka. Sisi ni wamoja. Mechi zikiwa zinachezwa za Simba na Yanga au sisi tukajitokeza Simba tunacheza kama leo tunacheza, tutakuwa uwanjani, ni lazima watu mashabiki tusiishie kukaa nyumbani, tutoke tuangalie timu zetu, tuzisapoti kwa nguvu moja.
Shukrani.
Asante sana.